Mwalimu, si tumekuja hapa kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kukagua miradi ya serikali na tumekuja kwa nia ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM, na wakati huu tunaenda kwenye maadhimisho ya miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi. Na katika kauli mbiu ya miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi inasema hivi: tumetekeleza, tumeahidi, tunaahidi tena kuchapa kazi zaidi kwa juhudi, ubunifu na maarifa zaidi. Hapa kazi tu. CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo tumekuja hapa na tumesikiliza changamoto, na napenda nichukue nafasi hii mwalimu kukupongeza kwa dhati kabisa.
Sawa. Amina.
Mwalimu unajitahidi sana. Kumbe mwanamke akiwezeshwa anaweza. Hongera sana mwalimu. Na tumepata bahati kwamba mwalimu wa shule hii ni mwanamke, mtendaji wa kata mwanamke, afisa elimu mwanamke, mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwanamke. Hongereni sana. Hongereni sana.
Sawa.
Kwa hiyo tunawashukuru kwa kazi nzuri mnayoifanya. Si kama Chama cha Mapinduzi kata hii tunatamani kuona ushirikiano huu mliotuonyesha uwe unaendelea kwa vitendo katika kuisaidia shule yetu ya Themi.
Amina.
Nimetembelea ukuta pale, katika hotuba yako umesema kwamba kulifanyika harambee ya kuchangia ujenzi wa ukuta.
Ndio. Ndio.
Na mimi nakumbuka mwaka jana tulitembelea shule hii na bahati nzuri tukatembelewa pia na DC wakati tuko kwenye ziara kama hii ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Na tulizungumza swala la ukuta mwalimu, maana tulikagua pale na ulilalamika sana, lakini na sisi tulipiga kelele sana, na tunamshukuru Mungu kwamba tumepata wadau wametusaidia, ukuta umeanza.
Ndio. Ndio.
Na kwa vile tulikuja hapa na sisi tukaanzisha, lakini kwa bahati mbaya wakati wa harambee sikupata taarifa.
Tulileta kadi mheshimiwa.
Kadi ilikuja Nafikiri ni kipindi nikiwa safari, lakini hamjanikumbushia.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa vile na mimi nimefika
Bado tunakuja. Ndio.
hapa kabla haijapoa, naomba na mimi nichangie mifuko 20 ya simenti.
Ndio. Tunashukuru sana mheshimiwa.
Asante. Kwa hiyo mwalimu, pia nachotaka kusema hapa ni kwamba tumeona pia katika kuzunguka tumekuta shimo ambalo linawekwa takataka, na nafikiri kutokana na mwongozo na taratibu za jiji kwenye majiji yote Tanzania, nafikiri utaratibu wa kuchimba shimo la takataka nyumbani nafikiri ulipigwa marufuku. Ndio maana kuna magari ya kuzoa taka kwenye majiji. Na sisi tunaiomba sana ofisi ya mtendaji pamoja na halmashauri, ili swala la uzoaji wa taka naomba lipewe kipaumbele. Ili swala la kuchimba mashimo sisi hatujaridhika hata kidogo, kwamba wanaochimba ni wanafunzi ambao wanapata adhabu za kuchimba au watoro.
Ni watoro.
Watoro. Kwa hiyo naomba hao wanafunzi kuliko wapewe kazi ya kuchimba mashimo, wapewe utaratibu mwingine kutokana na miongozo na kanuni za elimu. Kwa sababu nafikiri ile shimo hatujapenda kwa sababu kwanza mazingira lilipokaa inaweza kutokea dharura yoyote, wanafunzi wanacheza, wanakimbia, akianguka kule anaweza kuvunjika shingo, akavunjika mguu. Kwa hiyo naona sio sahihi kabisa. Kwa hiyo ndio maana na mimi nasema kama mwenyekiti wa chama wa kata hii ni shauri kwamba wakati mnasubiri kupata vizimba, maana vizimba vile vinachukua process, maana nafikiri vinatolewa na halmashauri kama sijakosea. Eti mtendaji, si halmashauri?
Ndio.
Halmashauri ndio inatoa vile vizimba vile vimekaa kama chuma. Kwa hiyo na mimi nikashauri kwamba tuanze kwa kuweka mapipa. Mapipa ambayo hata nyumbani tunatumia. Kwa hiyo na mimi pia kama mzazi na kama mwananchi wa kata hii nimewaahidi kwamba nitaanza kuwapa mapipa 5 kwa ajili ya kuweka takataka.
Shukuru sana.
Na nafikiri au kabla ya Jumatatu nafikiri katibu atawasilisha ili tuanze kutumia mapipa. Nafikiri sina uhakika kama mapipa 5 kwa siku yatajaa.
Nafikiri nani mtendaji na wewe una nguvu kiutawala, kiutendaji una nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri wewe wasiliana na watu wanaozoa taka, utaratibu wa taka hapa uendelee, maana hii ni sehemu ya serikali. Wanafunzi ni wengi, hasa taka zikikaa sana hapa, hata kama zinawekwa kwenye mapipa zinaweza zikaleta mlipuko ambao utatuletea mambo mengine ambao sio mazuri. Kama mnavyojua sasa hivi halmashauri yetu inajitahidi sana chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa, chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya, lakini pia kwa maelekezo na miongozo wa Mheshimiwa Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Amedhamiria kwa vitendo kuboresha elimu ya nchi hii, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua kwa dhati kabisa kuhakikisha anasimamia utekelezaji wa ilani ya CCM. Mwalimu, umesema kwenye hotuba hapa, wewe ni shahidi, kila mwezi inatoka bilioni 24 kwa ajili ya kusomesha wanafunzi bure Tanzania kila mwezi. Na Arusha hapa kwenye shule yetu umesema umepokea milioni ngapi?
Kuanzia mwezi wa wangapi ule wa 7 mpaka sasa hivi milioni 15 fidia ada na capitation ni milioni 9.
Umepokea 10 na kitu, karibia milioni 20 na kitu zimeletwa hapa kwa ajili ya kufanikisha elimu bure. Na sasa hivi mwalimu, serikali ya Chama cha Mapinduzi tumesikia mshahara sasa hivi kabla ya tarehe 30 ngome imeshajibu.
Ndio. Ndio.
Uongo mama?
Tarehe 21, 22.
Tayari mshahara umeshaingia. Maana zamani tulikuwa tunasikia kwamba mshahara wa walimu mpaka mgome au muandamane. Lakini tuna kila sababu sasa ya kumshukuru Mungu kwa kutupa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Magufuli oye!
Oye.
Tarehe 21 mshahara. Hata makampuni makubwa hayafanyi hivyo. Lakini kwa serikali hii watumishi mnapata mshahara. Na ndio mama, hata tukiona uso wako una shukurani. Una shukurani kabisa, maana kile kinachofanyika unakipokea kwa shukurani. Ndio maana hata mandhari ya shule yamebadilika chini ya uongozi wako.